Makala ya 14 ya mashindano ya wabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yalianza hivi leo katika kaunti ya Mombasa, huku mbwembwe zikitanda ambapo wabunge kutoka kote katika kanda hii wanashiriki katika shughuli mbalimbali za michezo. Rais William Ruto alianzisha rasmi mashindano hayo yatakayoandaliwa kwa siku 12, akisema kuwa ustawi wa muundo msingi umesalia kuwa suala muhimu katika kuweka wazi uchumi wa kanda hii. Ruto pia alisema kuwa Kenya, Uganda, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimekubaliana kueneza reli ya kisasa.
Jumamosi katika uga wa Mama Ngina jijini Mombasa, joto kali la alasiri alikuwazuia mamia ya wabunge wakiongozwa na maspika waliokusanyika wakati wa kuanzishwa kwa mashindano baina ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Maafisa wa serikali ya kaunti ya Mombasa walianzisha hafla hiyo kwa msafara kupitia barabara za jiji hilo, na hapa washiriki walitumbuizwa kwa nyimbo na ngoma. Lilikuwa tukio la kipekee huku wabunge wakivua suti zao na kuvalia mavazi ya kimichezo tayari kwa mbio. Rais William Ruto aliongoza shughuli ya kuanzisha kwa hafla hiyo, pia alikuwa amevalia mavazi ya michezo na akajibwaga uwanjani. Na aliposimama kuzindua hafla hiyo ya siku 12, alitoa wito kwa washiriki kutumia fursa hiyo kutangamana na kuungana kama kanda ili kuendeleza ajenda ya utangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
I will forge forward, building on the firm foundation of the other heads of state who come and who have come before me to chair this community, to build a solid foundation.
Vilevile alisema kuwa kanda hii inaangazia ustawi wa muundo msingi ili kurahisisha usafiri wa bidhaa na watu, na kwamba tayari kuna mipango ya kueneza reli ya kisasa.
I want to give you more good news that we have now agreed with Uganda, Rwanda, and DRC that the standard gauge railway will be extended from Naivasha to Uganda, to Rwanda, and to DRC, so that in a few years' time, they too can use the SGR whenever they come to Mombasa.
Maspika wa mabunge yote mawili walisema kuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni muhimu katika kuendeleza uchumi wa kanda hii.
Tumeomba ya kwamba Bureau ya Speakers iwe one of the recognized organs of the East African Community to make it easy for translation and legislation and implementation of the policies that you pass as the summit.
Katika uongozi wako kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, jumuiya hii itaendelea kuwa kubwa, kuwa na nguvu na kuleta utangamano zaidi.
Mashindano rasmi yataanza kesho. Rwanda, Sudan Kusini, Uganda, Tanzania, Bunge la Afrika Mashariki na Kenya zinashiriki kwenye mashindano hayo. Miongoni mwa michezo itakayochezwa ni pamoja na gofu, soka, riadha, netiboli, mpira wa wavu, mpira wa kikapu na darts kwa walemavu.